Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu wapenzi watukufu wa Islam, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama maudhuu khutbatina leo sanatahaddath haula tarbiyati alawlad. Ama maudhui ya khutba yetu ya leo, ndugu zangu watukufu wa Islam, leo tutaelezea namna ya kulea watoto. Leo tutakuwa na maudhui hasatan ya jinsi gani ya kuwalea watoto wetu, hasa watoto wa Kiislamu. Uislamu haukuacha jambo lolote katika maisha ya mwanadamu. Ikiwa katika miongoni mwa mambo ambayo Uislamu umekuja nayo, amekuja nayo Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni maisha na malezi. Jamii ya leo katika swala la malezi tumekuwa tunafeli sana sana sana. Ndio maana kuna mambo mengine ni mabaya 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 katika jamii zetu yanajitokeza. Sababu katika miongoni mwa mambo mabaya kujitokeza, sababu miongoni mwayo ni malezi. Wengi katika miongoni mwetu sisi wazazi wa leo tunaishi na watoto wetu wala hatuwalei watoto wetu. Waislamu, Uislamu wetu sisi hakuna kipengele ambacho haujagusa, hasa katika masuala la malezi. Malezi ndiyo maisha ya kutengenekewa, ya kutengeneza jamii. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwishaelekeza ni namna gani wazazi wawalee watoto wao. Watoto wanapokuwa wamelelewa vizuri, ndiyo jamii inaishi vizuri, jirani na jirani yake ataishi vizuri, mfanyakazi na mwajiri wake ataishi vizuri, bosi na tajiri na mfanyakazi wake ataishi vizuri, serikali na raia wake wataishi vizuri. Na hakuna sehemu yoyote ambayo inaweza ikalea watoto katika malezi sahihi zaidi malezi ya kiimani. Serikali inatoa huduma, lakini malezi yanaanza nyumbani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuelekeza namna gani wazazi watawalea watoto wao step by step, hatua kwa hatua. Mtume katika hadithi anatuelekeza ni namna gani ulee watoto wako kwa hatua. Leo sisi tukiwapata watoto wakifikia umri tu wa miaka 3 kuanzia miaka 4, ili mradi mtoto akianza kusema, basi mzazi anaanza kutafuta ni namna gani atagharamika ampeleke shule. Cha kwanza, shule ni jambo zuri, lakini Uislamu haukuanza huko. Malezi Uislamu ulianza tangu haujaoa mpaka unakwenda kutafuta hatua za kuoa, mpaka unampata huyo unayemuoa na ukamuoa, mpaka pale anapozaliwa mtoto Uislamu unaanza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuambia ukipata mtoto muadhinie. Pale anapokuja duniani kwa mara yake ya kwanza, anatakiwa neno lake la kwanza asikilize neno la Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, mpaka mwisho wa adhan. Sikio la kulia unamwadhinia, baada ya hapo unamkinia sikio la kushoto, neno la kwanza anasikiliza neno la Allah. Lakini Mtume Muhammad sallallahu baada ya hapo akasema, la'ibuhum sab'a wa sahibuhum sab'a wa adibuhum sab'a. Anapopatikana mtoto umeshamaliza kumlea, kumwadhinia, cha kwanza unachotakiwa kucheza naye.
Yako na mwanao tangu ana mwaka 0 mpaka miaka 7. Lakini jukumu hili hasa wazazi wa kiume ndio wamewaachia wakina mama. Yaani mtoto anaweza akazaliwa halafu mzazi wa kiume akawa hana nafasi ya kumshika mtoto wake, na hasa anapofika mahala kile kipindi cha utoto mwaka 0 mpaka miaka 7, miaka miezi kadhaa hapa, watoto wanakuwa wanapata tabu ya kulia sana. Anapozaliwa mtoto kuanzia mwaka 0 mpaka miezi 3 4, mtoto anakuwa analia. Lakini kwa masikitiko makubwa, baba akirudi nyumbani usiku, mtoto anasumbua, analia, anamwambia mama yake, nimechoka bwana, nyamazishe mwanao, nyamazishe mtoto wako, mimi sipati usingizi. Ni jukumu lako wewe mzazi, kama baba umeshinda katika mihangaiko yako yote mchana kutwa, umsaidie mke wako na yeye apate angalau kupumzika, umbebe, umbembeleze, umnyamazishe, umpumbaze, umliwaze mpaka alale. Angalau basi, angalau unatoa ushirikiano. Lakini wanaume wengi, mtoto anapokuwa na mwaka 0 mpaka miezi kadhaa hapa, ndiyo kwanza anaona usumbufu. Wengine wanawatafutia mpaka dawa za kulala, anamnywesha Piriton mtoto alale, anasumbua, unamwingilizia makemiko ya ajabu ajabu. Mtume amesema cheza na mwanao miaka 7. Wazazi wengi na hasa wengine wakina mama na wadada wa sasa hivi, akijifungua akinyonyesha mwezi mmoja miezi miwili, anamtafutia baby care, mtoto anaenda kulelewa, anaenda kukewa kule. Hana muda wa kumnyonyesha mtoto, hana muda wa kumwangalia mtoto, yeye yuko katika na kazi zake. Unakuta vitoto vidogo havijui kuongea, viko vinalelewa kwenye vituo vya kulelea. Mzazi hana muda wa kucheza na mtoto wake. Anayemlea unamjua alikotokea. Huyo anayemkea kwenye baby care mtoto wako unamjua wewe. Yeye anachoangalia kwake ni pesa. Na vituo vingine vya kukea watoto, vya kulea watoto vimeanzishwa sio kwa nia njema, ni kwa nia ya kuharibu vizazi, ni kwa nia ya kuharibu jamii zetu, hasa Waislamu. Tumeona mara ngapi watoto wanapolelewa katika mazingira ya vituo vya baby care kule, wanafundishwa mazingira ya ajabu ajabu, wanafundishwa maisha ya jinsia moja. Vituo vingapi tumeviona katika vyombo vya habari? Kwa Mtume anamwambia mzazi mwaka 0 mpaka 7 acheze na mwanawe. Mzazi gani leo ana nafasi ya kucheza na mwanawe? Tena pia watoto wao wakikuzoea zoea bwana, hao wanasumbua watoto. Usiwe na mazoea na watoto wadogo wadogo. Mtoto wewe kama mzazi wake, cheza na mwanao. Baba, cheza na mwanao. Kiwezekana kama una mazingira mazuri, nenda nao kwenye sherehe zako, kama ni za ibada, nenda naye, cheza na mwanao. Lakini sisi leo tunawapelekea watoto wetu wakacheze na watu tusiowafahamu, tusiowajua. Ili mradi tu una uwezo wa kulipa 20,000 30,000 kwa mwezi, unampeleka huko. Tena unasema mpeleke huko aondoe fujo nyumbani. Kuna baadhi ya kina mama hawataki watoto wao wakemewe na baba zao, na akina mama ndio na wenyewe wanakuwa ni waharibifu. Namkemea kemeaje mtoto wewe baba wewe? Wewe baba unamkemeaje mwanangu wewe? Baba akiwa hana sauti ndio basi, haya bwana yaishi. Ndugu zangu, hivi vizazi kama tumetoka huko katika miaka ya amani na wazazi wetu, leo hii amani tunatakiwa tuiendeleze. Hatuwezi kuiendeleza kwa vizazi visivyokuwa na malezi. Kila siku kuna makesi ya ulawiti, kila siku kuna makesi ya ubakaji, kila siku huko kwenye madawati ya jinsia mahakamani, sio? Haya ni kwa sababu ya watu kukosa malezi. Tutakuja kuelezea namna gani mada ya malezi ni pana, ili nchi yetu iendelee kuwa na amani na salama. Lazima serikali iangalie masala mazima ya malezi, isaidiane na wanaolea kisahihi. Kuna watu hawalei sawasawa, ishirikiane na viongozi wa dini kulea. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe vizazi vilivyokuwa vyema. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusikilize maombi yetu.